Habari, lakini wananchi wote wa kata ya Gerezani Kariakoo kwa kujumuika pamoja nasi kwenye siku hii ya mwisho wa mwezi kama ambavyo tumejiwekea. Leo tumeanza usafi kwenye eneo hili la Msimbazi, lakini eneo hili la TRC ambako kuna stendi ya TRC, lakini tunaenda mpaka mitaa ya Lindi. Niwashukuru sana wananchi wote, uongozi wa kata ya Gerezani Kariakoo kwa kujitokeza kushiriki nasi kwenye usafi huu, lakini kampuni ya Kajenjere na kampuni zote Jogging Club, watumishi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wananchi kwa ujumla. Lakini ninachotaka kusisitiza kwenye Jumamosi ya mwisho wa mwezi, leo tumefika kwenye eneo hili la usafi, kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimeyaona. Moja ni taasisi, baadhi ya taasisi za serikali kuona kwamba zoezi pengine la usafi ni la viongozi, kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya pamoja na halmashauri, jambo ambalo halipendezi. Tumefika kwenye eneo moja hapa ambalo lina miundombinu ya TTCL lakini na miundombinu ya TRC. Tumekuta kuna uchafu mwingi sana. Sasa nitoe wito kwa viongozi wa taasisi hizi kuhakikisha mahali pote ambapo kuna miundombinu yao, kwanza wanafanya ulinzi, lakini na kufanya usafi. Kuna maeneo tumepita, unaona kabisa kwamba ni eneo ambalo limegeuka kuwa ni makazi ya watu nyakati za usiku, na asubuhi wanavyoamka inakuwa ni sehemu ya kujisaidia haja ndogo na haja kubwa. Sasa haipendezi watu wanakuja kufanya usafi wanakutana na uchafu wa namna hii, halafu ni katikati ya jiji. Tutachukua hatua stahiki. Kwanza kwa taasisi zenyewe, tutaelekeza taasisi zetu zichukue hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kutoza faini, ili tuhakikishe kwamba tunalinda jukumu hili la usafi. Wakati tunaanza na linatangazwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, tulielekeza taasisi zote za serikali, lakini wananchi, na tukasema tusisubiri mpaka Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Swala la usafi ni swala ambalo ni endelevu, ni la kila siku. Kila mwananchi katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam anatakiwa achukie uchafu. Maana yake kama wewe ni mtu unaishi katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, unafanya biashara au unakuja kama msafiri, uone aibu kutupa taka ovyo. Na kwa sasa kwa kweli ni watahadharishe, tayari tuna kampuni ambayo mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ameingia nayo mkataba ambayo itakuwa inafanya ufuatiliaji. Kuna vijana ambao watasambazwa, ukionekana unatupa taka uko kwenye gari, uko kwenye gari moshi, kwa maana ya treni, unatupa taka, utachukuliwa hatua wewe kwa mujibu wa sheria. Lakini tunataka na wenye vyombo hivi wawe na dustbin ndani, ili tunapokuchukulia hatua kusiwe na sababu nyingine yoyote. Na kama ni kutupa taka, tupa ndani ya chombo hicho, hata kama hakuna dustbin.